Leo kuna maneno ambayo Diamond Platnumz amejisahau na ameongea maneno haya hadharani kabisa, na maneno haya moja kwa moja yanamhusu Zuchu, na watu wengi wanasema kweli sasa hivi Diamond Platnumz akili yake yote inamuwaza Zuchu. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz sasa hivi ni zaidi ya mwaka wa pili tangu waingie katika mahusiano ya kimapenzi, na mahusiano yao yametulia kwelikweli, kwa sababu hatujamuona Diamond Platnumz akibadilisha wanawake kama ilivyokuwa zamani. Alikuwa anaenda kwa huyu anakuja kwa huyu, lakini this time Diamond Platnumz amejitahidi sana kuwa pamoja na Zuchu ndani ya miaka miwili na bila kuchiti, bila kufanya chochote. Na juzi hapa alisema kwamba hajarogwa na Zuchu, lakini kuna mahaba pamoja na vitu adimu kabisa ambavyo anapatiwa na Zuchu. Pengine Zari hakuweza kufanya hivyo au Tanasha Donna hakuweza kabisa kufanya hivyo, na Zuchu amempatia Diamond Platnumz vilivyo kabisa. Sasa leo hii kuna maneno ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaandika pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Jux. Jux aliposti huu wimbo wa Enjoy na alisema kwamba wimbo huu umejitahidi kukaa trendi zaidi ya siku 5 hapo YouTube na bado unaendelea kufanya vizuri kabisa. Pale chini msanii Diamond Platnumz alisema ndio maana hapendelei kuachia nyimbo, kwa sababu akiachia nyimbo yoyote zozote basi moja kwa moja hizo nyimbo zitasumbua sana. Sasa hivi ni bora akirudi Tanzania, atakachokifanya atakuwa ametulia ndani na Chuchu wake, kwamba yeye pamoja na mpenzi wake ambaye ndo Zuchu watakuwa wametulia ndani tu. Na Diamond Platnumz ameongelea kama utani hapa kwamba sasa hivi hatakuwa na muda tena wa kuachia ngoma, kwa sababu ni muda wake sasa hivi mzuri kabisa kwa yeye pamoja na Zuchu kutulia ndani na kuenjoy mapenzi. Hiyo ni maana halisi kabisa ya Diamond Platnumz kwamba sasa hivi ni bora atulie tu ndani nyumbani kwake pale yeye pamoja na Zuchu wake kuliko kusumbua watu huku. Kwa mfano sasa hivi Alikiba pale anapata shida, Harmonize anapata shida, kwa hiyo ni bora tu Diamond Platnumz awaachie wafanye muziki afu yeye atulie na Zuchu. Hii ndio maana ambayo Diamond Platnumz amemaanisha hapa, lakini ameongelea kiutani. Lakini kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana hapa ni namna ambavyo kila kukicha Diamond Platnumz lazima aweze kumwongelea Zuchu kwa namna moja au nyingine, na sasa hivi tunakutana comments kama hizo za Diamond Platnumz akiongea kwamba sasa hivi ni bora atulie ndani na Zuchu wake. Hilo ndio jambo ambalo limeongelewa na moja kwa moja imeleta maneno mengi sana kupitia Instagram, na watu wengi wanasema kweli sasa hivi Diamond Platnumz mawazo yake yote yapo kwa Zuchu. Sasa hatujajua upande wa pili upoje, hatujajua Zuchu naye pia anamwazia Diamond Platnumz muda wote au inakuwaje, kwa sababu Diamond Platnumz ndiye ambaye anaonekana ameathirika sana na haya mahusiano ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Unajua namna ambavyo wanapendana na nini ni kama penzi jipya vile, lakini ni penzi ambalo hadi sasa hivi lina miaka miwili mitatu, lakini Diamond Platnumz bado anaonekana kama ndo hivyo amezama na aambiwi chochote pamoja na Zuchu. Watu wengi wanatamani sana hii dawa ambayo ametumia Zuchu angetumia Zari the Boss Lady, angetumia Tanasha Donna, angetumia Hamisa Mobetto, lakini kwa bahati mbaya sana hawa watu walishindwa kabisa kutumia hizi dawa na kufanya Diamond Platnumz aweze kutulia sehemu moja. Unajua kuanzia miaka ya 2017 pale 2017, 18 pale 19, Diamond Platnumz kiukweli kabisa alikuwa hajatulia, na kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa anatoka na Zari the Boss Lady, lakini kipindi hiko hiko Diamond Platnumz alikuwa anamuingiza Hamisa mule ndani Madale na wanafanya yao, na kuna kipindi alikuwa na rekodi ya video kabisa anatupia Instagram bila kujali kwamba Zari atajifikiria nini. Lakini kwa sasa hivi kwa Zuchu kidogo amempa heshima yake, hawezi kabisa kumfanyia hivyo Zuchu, kwa sababu akimfanyia tu hivyo Zuchu, Zuchu ni kichaa kweli kweli, ni mtu wa matimbwili na nini. Basi tukutane hapo chini na utaweza kuniandikia komenti yako kuhusiana na issue nzima ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz kumwaza Zuchu all the time. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.